Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 24.
Ehe.
Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho, nao wanaomwabudu yeye. Tuko mwilini, lakini lazima tushirikiane na ulimwengu wa roho. Isikusumbue Mungu kutokumuona, yeye yupo. Anasema yeye ni roho, na tunapoanza kumwabudu lazima tumwabudu katika roho na kweli. Roho na kweli. Sasa una utengaji ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, na wakati wewe uko mwilini.
How can you separate the physical and the spiritual?
Hata shetani kwani si ni roho? Hata shetani ni roho.
Even the devil is a spiritual entity and it cooperates.
Mungu ni roho na shetani ni roho. Ngoja nikushangaze kidogo. Tunapoongelea ulimwengu wa roho, kuna kitu kinaitwa maono.
When we speak about the spiritual realm, there is something called vision.
Maono ni picha anayoiona mtu ambayo mtu mwingine anakuwa haoni.
A vision is a picture that a person can see that another person cannot see.
Ni picha ambayo anaiona mtu.
It is a picture in the spiritual realm.
Wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Mtu anaanza kuiona biashara fulani kwenye ulimwengu wa roho.
A person begins to see a certain business in the spiritual realm.
Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa ndoto.
In the spiritual realm, there's something called dreams.
Yaani mtu analala kwenye kitanda chake na mume wake huenda au na mtoto wake.
Person sleeps
Unashangaa ghafla yeye kuna vitu kwenye ulimwengu wa roho anaanza kuona kama picha, kama vitu vinatembea, vinakuja, vinamzuru.
on their beds, and suddenly they begin to see things walking, trying or attempting to harm them.
Hivyo vyote viko kwenye ulimwengu wa roho.
All those things are in the spiritual realm.
Ndoto ziko kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu ambapo sisi hatuishi.
Dreams. That's why I want to help you today.
Kama hutaujua ulimwengu wa roho unahitaji kusaidiwa sana, kwa sababu wanaojiua ni wale ambao wamezama kwenye ulimwengu wa roho.
If you cannot understand the spiritual realm, you will be trapped. Because those who
Na hatari zaidi, kwenye ulimwengu wa roho unakuwa hakuna unachokiona mwingine hakioni, unachokisikia mwingine hakisikii.
commit suicide are them who do not understand the spiritual realm.
Kwa ndio maana kama hujui kushirikiana vizuri na ulimwengu wa mwili, ni hatari sana kuharibika, ni haraka sana kujizuru.
If you do not know how to cooperate with the spiritual, you are in danger of harm.
Narudia tena, maono yapo wapi?
Suicide.
Wapi?
Vision in the spiritual realm.
Yako wapi? Yes. Maono, mawazo, ndoto ziko kwenye ulimwengu wa roho.
Vision, dreams, thoughts, they are all in the spiritual realm.
Kuna wakati mimi ninapokuwa nimelala,
There are times when I sleep or rest.
nikija kustuka namuulizaga mke wangu, wewe umeota kitu gani?
When I wake up suddenly, I sometimes ask my wife, what have you dreamt about?
Yeye anasema hamna, mimi sijaota. Lakini mimi nilikuwa hapo kitandani, kuna vitu naona, niko naye. Kile ninachokiona mimi kwenye ulimwengu wa roho nikiwa nimelala, yeye hakioni. Siku zingine tena yeye anakuja naye ananiambia kuna hiki na hiki na hiki na hiki. He! Alafu kuna siku aliniambia kile kitu kaja kutokea. Huu unaitwa ulimwengu wa roho.
That is called the spiritual realm.
Na ndiko huko Mungu anaishi na shetani.
And it is from there where now, in the physical realm, in the physical realm, there is something called deeds.
Sasa basi, kwenye ulimwengu wa mwili penyewe kuna nini? Kwenye ulimwengu wa mwili penyewe kuna kitu kinaitwa matendo.
So in the spiritual realm, there is something called deeds.
Matendo yapo kwenye ulimwengu wa mwili, hayapo kwenye ulimwengu wa roho.
Deeds are in the
Kwenye ulimwengu wa roho tunaona vitu.
physical realms.
Halafu ulimwengu wa roho sasa unashirikiana na ulimwengu wa nini?
In the spiritual realms, we see things, then it cooperates with the physical realm, bringing about deeds.
Ulimwengu wa mwili ambao ni nini sasa? Matendo. Wanaoshindwa kimaisha na wanaofanikiwa kimaisha ni watu ambao wanashindwa kujua kwamba ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili hushirikiana.
Them who are successful in life and those who fail or seem to fail are people who
Mimi nimeshakuwa kimwili, nimeshakuwa kiroho. Mwingine unashangaa, mwingine anamwambia wewe tatizo umeshakuwa mtu wa kimwili sana.
differ in understanding and cooperating with the spiritual realm.
Mwingine unasikia mwingine anamwambia hivi, yani wewe umeshakuwa mtu wa kiroho sana. Huwezi kutenga ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Listen, you cannot set apart distinctively.
Huwezi.